Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch na ameamua kuja kivingine,
Kuwa kipekee.
kuwa kipekee. Wanasema kwamba Tanasha yeye hataki kufata nyayo za mtu fulani, anataka yeye ndo aanzisha alafu wengine wafuate.
Wafate kweli.
Unakumbuka kipindi kile ambapo Tanasha Zuchu alionekana anavaa mavazi fulani ambayo yalikuwa ni mavazi fulani vya style ya mkupuo
Yeah. Style ya alafu style ya ikaonekana hii style ni ya Tanasha Donna Oketch.
ni ya Tanasha.
Kwa maana yake Zuchu akashambuliwa kwamba ameiga.
Zuchu akashambuliwa kwamba ameiga na hatakiwi kuiga, anatakiwa naye aje na mbinu zake mwenyewe.
Kweli. Awe mbunifu. Okay.
Sasa Tanasha sasa hivi ameenda mbali zaidi, amekuja na kitu ambacho da kwa kweli kinahuzunisha. Hiki ndugu yangu nini hiki?
Hii ngoma ni hatari. Hii alovaa Tanasha. Hii ni hatari. Hii ngoma inaitwa Nipitie Wapi? Yaani hapo hakuna kumuiga. Nani wa kusema na mimi niige? Nandi? Nani Zuchu?
Kwa sababu hii swali cheki tu hivyo.
Kwanza ina ndonga pale kwenye karibia na paja. Bonge la buti. Nyuzi za kutosha. Ni hatari sana.
Ila Tanasha
Fashion yake ndo usanii wenyewe. Ndo usanii.
ndio usanii. Kama usanii ni hivi basi kazi kinoma.
Ni kazi changamoto, lakini ndo style yenyewe, style mpya. Hataki kuigwa, hataki kuonekana ana copy fashion za watu fulani nini, anabidi aanzishe yeye mwenyewe za kwake ili watu wamuige. Ila anapendeza. Au unasemaje?
Na Tanasha alivyo na makusudi akazoom alafu akaposti kwamba iangalieni ndonga ilivyo.
Tanasha wa moto. Angalieni ngoma ilivyo.
Wa kuiga ige.
Hii sio oversize, sijui ni nini imepitiliza.
Alafu iko location.
Ipo mazingira. Kwa maana yake tunaweza kuiona kwenye video fulani hivi baadaye. Tanasha wa moto. Tanasha kaamua kazi bana.
Anasema sisi tunawatakia kila laheri na ubunifu kama huu kwa kweli ni unatakiwa.
Kweli. Unatakiwa. Ya, wewe kitofauti.
Kwa sababu ukivaa suruali kama hii, hasa wewe jiulize hii suruali imemtosha kiunoni.
Na kaitoa wapi?
Yaani lazima kiunoni iwe nyembamba.
Alafu huku juu, huku chini, hata kama itakuwa inavuta mchanga fresh, lakini huku juu imtoshe. Hatari sana.
Kwa sababu hii ngoma mimi nilitarajia labda ilivyo kubwa hivi, kiunoni haimtoshi.
Itakuwa inashuka shuka, lakini iko fresh.
Sijui anaenda kiwandani kabisa anasema nipimeni kiuno tu.
Kaitafutieni size namba ngapi afu huku juu imwage.
Yani
Unajua akienda, si anaenda wapi? Anafuata kiwandani?
Maana sana kwa kwamba nipimeni kiuno tu.
Alafu huku chini mtajua nyewe mnaliwekaje.
Huku nye
Kwa inacho sio sketi, nataka suruali. Ila huku chini itakavyokuwa. Ni hatari sana. Ila anapendeza.
Ndio nasikiaga kwamba juu pima chini kadiria.
Mkadiria yani kwamba itakuwa hata 50 kwa 50 huku tuweke chini. Lakini huku kiunoni size yake amesema labda tuweke 38 au 49 fresh. Ni hatari sana Tanasha Donna Oketch.
Aisha, mimi naweza nikasema neno moja tu kwa wasanii wenzake na Tanasha, waige hii.
Lakini anapendeza. Hawatapendeza. Unaweza usipendeze kabisa. Unajua kila mtu ana mwili wake wa nguo. Kama mimi nikivaa nguo ya hivi naweza nikatoka, mwingine nikivaa hivi natoka au sitoki. Kwa hiyo Tanasha yeye ndio style yake hiyo, kaamua kuja nayo kwa sasa hivi, ndio ngoma yake hiyo. Sisi tuipe jina gani ngoma hii?
Hii. Simesema nipitie wapi?
Nipitie wapi? Bonge la nguo. Ni hatari sana.
So wacha tuwasogezee hapa comments za watu wanasema nini. Huyu hapa anasema kwamba bossing of all time. Shall we? Alafu anasema echoke.
Echoke.
Echoke. Huyu hapa mwingine akasema kwamba Tanasha waue, kwa sababu kwamba Donatella, kwa sababu kwamba mrembo kweli kweli, kwa sababu kwamba top, mimi ndo nimeipenda.
Ya juu.
Naipenda top.
Kile kingo cha juu. Lakini vingine hiyo ngoma hajaelewa.
Ila chini hajaelewa.
Je, buti?
Hii ngoma ni ya wachache.
Hiyo buti ilikuwa takiwa tena avae bonge la buti.
Alafu tunaona kama buti inataka kufunikwa.
Sio kiatu kama buti amevaa ndogo, ilikuwa takiwa ukivaa ngoma kama hiyo mkupuo, hiyo nipitie wapi? Unaweka bonge la buti. Yaani mtu anasema da, wewe mdada wewe umeamua kazi kweli.
Kama la nani?
Nani?
Fahyvanny.
Fahyvanny laji leo, lile ile ngoma gani hatari kama paka hivi, sio bonge la buti.
Ile buti.
Unatokelezea fresh sana. Ni hatari sana msanii wetu.
Sasa kwamba International Queen. Kwa sasa kwamba hilo bugaru ni hatari.
Ni moto. Hiyo suruali ni ya kipekee. Inabidi kwenye makumbusho kwanza.
Sasa kwamba eish mama, tupe muziki bwana, tusikilize tukiwa kwenye hii lockdown.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba stylisti umetisha sana.
Na ngoma na kitu kipya.
Kwa sababu kwamba you look so good Tanasha. Kwa sababu kwamba anasema usingo sasa basi, machozi sasa basi, karibu mpate mwenzako, haijalishi umeumizwa kiasi gani na una umri gani, ila kila mtu ana mtu sahihi wa maisha yake. Ni swala la muda tu kukutana na kuwa na mpenzi bora, kuna kuwa na mapenzi bora dhati yasiyo na majonzi wala karaha. Ni muda wako sasa kupata mtu sahihi wa kuweka ndani. Karibu kwenye peji yetu bwana pendwa ya kuunganisha watu na kutoa ushauri kwa wale wote walioko kwenye mahusiano bwana.
Haya bana, sisi wataenda.
Ngoja nimtembelee kidogo.
Wanatafuta wanatangaza Yeah, tufike tu moja kwa moja tunaangalia kama ni kuchagua nachagua.
Sasa account iko private tena wakati tunatakiwa tuwe huru.
Na Tanasha muda wote anaweza kaenda Nigeria kama alivyosema. In few days. Atakuwa Nigeria.
Atakuwa Nigeria. Sasa kule Nigeria asiende na hizi mikupuo.
Ya, asiende na hizo nguo. Mseme na Yesu unajua wao wanajua kujipangilia bana. Sasa kaingia kama katoto kamependeza kinyama, katoto kweli. Tanasha anajua
Hawa anaweza kaingia nao ili na nani?
Kwenye itakuwa hayo ya kwenye show hayo, unaweza unaingia kwenye show, unaenda kupiga show umevaa nguo kama hiyo fresh. Lakini msele unaingia na ngoma hivyo, inakuwa sio poa.
Huyu hapa anasema kwamba mke wa Diamond, sisi tunakupenda sana Tanasha Donna Oketch.
Mzazi mwenzie Diamond au mke wake.
Huyu hapa akaja akasema Mondi kafunga ndoa lini wewe, wacha ushamba.
Wanakosoa. Na huyo ni mpenzi, alikuwa ni mzazi mwenzie.
Sasa kwamba naona nyonyo za Diamond hizo. Sasa kwamba angalia siku hizi una kifua kinaonekana, kwamba angalau siku hizi una kifua kinaonekana.
Kwa zamani Mwanamke ana kifua bana.
alikuwa ana kifua. Kwanza mwanamke ana kifua.
Mwanamke kifua gani tena sasa anaanza kuongelea huyo?
Huyu hapa sasa kwamba tunakuelewa, usitufanyie hivyo sasa mama. Unaweza kwamba da umeua sana. Kwa sasa kwamba da hii swaga itawaua. Huyu mwingine anasema kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti ambao kila siku ni mikeka yao inachanika. Suluhisho ni kupata profile yangu, ni kupitia kwenye profile yangu jionee ushindi, jinsi gani wadau wanapiga pesa kila siku kupitia mikeka.
Kwa nini
Haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba baby Tanasha nakupenda sana. Kwa sababu kwamba Tanasha tunataka song nyingine bwana. Sijui inatoka lini, tumechoka kuwait. Kwa sababu kwamba kumbe Simba aliacha mali safi hivi. Anasema kwamba my girl Tanasha Donna Oketch, sisi tunakupenda sana.
Mashabiki zake hao.
Mwingine anasema kwamba naomba uwe mke wangu kwa muda.
Kizembe tu ndugu yangu.
Serious wewe.
Kweli mke tu hivyo tu yani. Kwa Tanasha kama naye atakubali. Kwanza Tanasha alisema kwamba DM nyingi sana zinazomsumbua.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.